Yaani wewe jumba bovu hilo nataka liniangukie mimi, siwezi kukusaidia. Ingekuwa mtu mwingine, mimi kama kiongozi msemaji wa serikali ambaye nasababisha mambo yote hapa kijijini yanakaa sawa, ningelichukua na hili niliweke sawa. Lakini hili kwa Mwakatobe siwezi kukusaidia.
Mwenyekiti, mimi niko tayari nende mwenyewe nikamwombe msamaha, wewe nipeleke kwa sababu mimi nimemfanyia makosa. Najua amenifanyia hivi kwa sababu nimempa ujauzito binti yake. Lakini mimi sasa hivi nimekoma, haki ya Mungu mwenyekiti, mimi sifanyi tena. Yaani uasherati, umalaya kwa watoto wanafunzi, mimi sifanyi tena, haki ya Mungu. Yaani anisamehe kwanza, hii hali anitoe. Yaani kumbe wanawake wanapata shida. Hey. Oh.
Hichi kijiji kila kukicha kuna tukio jipya linatokea. Sasa nikuibie siri. Mimi nina mpango wa kuhama hapa kijijini. Yaani nitoroke. Yaani hapo unavyoniona sasa hivi nasoma tusheni ya Kiingereza. Basi angalau nikata mwenyekiti Marekani, Los Angeles. Niwasimamie pale kina Jigga, Nicki Minaj, Lil Wayne, yes, oh. Nikifika kule hata miondoko inabadilika kwanza. Eh? Si unajua ile? Wewe umekuwa na bahati sana. Nitakusaidia kabla ya kutoroka. Twende kwa Mwakatobe. Lakini mimi sitaongea kitu. Wewe ndio utakuwa msemaji mkuu. Kwa sababu nikiweka kimbelembele balala Mwakatobe wote unalijua mwenyewe. Kwa hiyo twende.
Jamani, mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga, mguba.
Bwana Mwakatobe, leo serikali ipo nyumbani kwako. Na nimekuja hapa na sura yangu ya kiadui. Japokuwa naiwakilisha serikali kwenye Wizara ya Elimu, Uchumi na Maendeleo. Unamwona huyo kijana? Mimi nadhani ungemsamehe tu. Amekosea, amejikwaa, ameteleza. Na ameshajua shida ni nini. Akaona sio mbaya anipitie pale tuje kuomba radhi. Umsamehe, Umtoe hichi kibendi, hii fezea. Au unasemaje?
Mimi na huyo wala hata tuna shida. Sina shida naye mie. Baba nina shida na wewe. Nimekukosea mie? Haku. Mimi kwanza simjui huyo. Simjui. Wewe nani?
Mzee mimi.
Mzee babu yako kijijini huko wewe. Mimi sio mzee bwana. Mimi ni Samboi. Eh? Alwatan.
Eti wewe hapo unijui mimi?
Mwenyewe sikujui.
Eh? Nisamehe mzee wangu, nisamehe. Mimi nateseka.
Chefu mwana Isaya mchambia stiri wayo usijua mabaya. Mimi kwanza sikujui, sikutambui. Na wala hata hujanikosea, sijakukosea. Hatujuani. Eh? Shobo shobo zako tu, shobo dundo kuja hapa. Sikujui mie. Wewe umenikosea baba? Hujanikosea mie. Una baya baba. Eh? Ukifa uozi baba, una baya. Una baya.
Mbona unanichanganya? Wewe vipi? Uje mimi na shughuli nyingi za kufanya za kiserikali. Umeniambia ni Mwakatobe. Mwakatobe mbona anasema hakujui sasa?
Ananijua vizuri wewe.
Bwana mwenyekiti, sawa eh? Mimi na wewe tunaheshimiana, sawa? Tena tunaheshimiana vizuri tu. Vizuri kabisa. Na kuheshimu na wewe unaniheshimu jumla.
Tunaheshimiana.
Na kujali na wewe unanijali jumla.
Tunajaliana.
Na kutii na wewe unanitii jumla. Mwenyekiti, usisikilize maneno ya watu. Eh bana, huyu katoka mjini huko kaja kufundisha. Kanikosea. Labda tunkuchane. Na wewe na kustili tu kwa vile huyu. Heshima yako baba, eh? Sawa eh? Kwa heshima yako tu. Labda nkuchane. Wewe umenikosea. Eh bana, mimi nimekuja pale kiamani. Eh bana, bwana tuyamalize. Eh bana, nimekuja kibomale. Peace and love. Au sio? Eh? Bwana amani, gwiza ndota. Eh, mimi mtu peace. Eh bana, tuyamalize. Ukajifanya wewe mjanja kidume, wewe kijogoo unankolomea. Oi, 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 unakoloma. Sasa hivi huna ujanja wote. Wapi? Kaa na kibendi hicho kwa raha zako. Wewe mpaka unajifungua safari hii.
Mzee wangu, haunitendei haki. Mimi mwanaume mwenzio najua. Alafu hii hali ya kwenda leba sio nzuri. Nisamehe tu. Mimi kweli mwanao nimepiga ndonga na ujauzito wa kwangu nimeukubali. Nimekubali na nitafanya vile ambavyo unavyotaka mimi nifanye.
Malaya tu. Unanengeneka mwenyewe. Hapo ulitakiwa wewe usubiri kwenda leba.
Sawa eh? Ujue uchungu wa kuzaa. Mimi mwanangu huyu. Eh bwana, udugu wangu, damu yangu. Unakuja kuniharibia mwanangu, unamharibia masomo. Eh bwana, haya basi tulia naye. Eh bwana, wewe unaleta hata matunzo, unaleta nini vidogo, viankala kidogo, viposhoposho, unajifanya wewe mjanja. Unajiona wewe kidume. Sio wenzako wazee wa zamani. Mimi mwenzako kanzu zamani nilikuwa navaa katakei. Wewe ushawahi kuvaa kanzu katakei wewe? Mimi msela. Mi oi oi, eh bwana da kalinye oi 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 nganganga oi. Mi msela. Mi nilikuwa nakaba zamani daraja la Manzese. Nishakaba watu wengi. Mi nilikuwa nakaba, umeona ikaba? Eh, mi nakaba hadi kesho. Nishacheza sana mpira mimi, bado nikawa nakaba. Wewe mtoto wa kiume tuyamalize, unajifanya wewe mjanja. Ona za madhara yake. Sema nini? Wewe mwanaume mwenzangu, sawa eh? Ehe, nikikuangalia naona kama kuna haja ya kumsamehe au unasemaje mwenyekiti?
Mimi nadhani huyu ungemsamehe tu kwa sasa. Japokuwa na huo upuuzi wake, lakini bado tunamhitaji kwenye kijiji chetu, eh? Huyu mwalimu ujue anafundisha watu IOU English. Thank you no madam, eh? Huyu wa msingi huyu.
Mwalimu wapi umalaya tu? Ndio kumfundisha mwanafunzi unajifanya wewe malaya. Nimekupa kitumbo hicho hapo. Au mwenyekiti nikuachie mtoto ule. Wewe baba.
Nani?
Wewe baba uchukue mwali huyo, mchumba tu huyo. Wewe mchumba tu, Zuchu tu, una lolote. Mchumba tu. Nikuachie mwali mwenyekiti.
Wewe kuweza.
Ele? Mama unaonaje? Tumsamehe au tumwache?
Ndiyo baba, tumsamee tu.
Tumsamehe wapi? Usiende kisura chako cha mapenzi hicho, kaza, mikazo zilo eh? Kaza. Ovyo. Kalete vifaa vyangu mimi vya ushirikina.
Na wewe umezidi.
Wewe hapo si ndio umeniponza?
Chefu. Ndio swala ya kijinga hapa.
Mwenyekiti. Mwenyewe si unaona mwanafunzi yule kavaa vikuku.
Vikuku vibata.
Vikuku na kaeka bleach kichwani.
Haya jamani. Naanza tiba yangu, sawa eh? Ehe. Wakulu. Wakulungwa. Wakulu. Msaidieni huyu kijana, waungwana. Hii mimba itoke, alikosea tu kateleza. Japo ana matope, ameteleza, kakosea, msameheni. Eh bwana. Eh. Haya. Futi kafuti kafuti. Futi kafuti kafuti. Futi kafuti kafuti. Kwisha miaka yako.
Alipo imeondoka. Oh.
Kwa hiyo mzee Mwakatobe, yaani hata kama serikali haiamini uchawi, wewe ndio ufanya uchawi mbele yangu kweli?
Uchawi upo. Uchawi una yenyengi tu kwangu mimi. Uchawi una yenyengi kama nyeti za mbuzi. Upo wazi wazi una yenyengi tu kwa raha zangu.
Lakini sio kama baba mimi nakusema kwa ubaya. Mimi na shida. Nataka nijue kuongea Kiingereza. Hilo dudu lako unaweza kunisaidia?
Vitu vidogo hivyo. Kama wewe unataka kuongea Kiingereza, sawa eh? Unatafuta jungu kubwa lenye maji, unaliweka jikoni linachemka, unachukua dictionary, unaidumbukiza mule. Unaacha dictionary ichemke, unanuia vimaneno vyako. Yes, no about.
Mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, ona mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, ona mguba mgube mguu wake mganga.
Haya Mwalimu Mbwela, wapi saa hizi tena? Unaenda wapi?
Naenda zangu kufua hapo kidogo bondeni hapo, nguo zangu chafu sana.
Unaenda kufua wapi? Wewe unatoroka. Na taarifa zako ninazo zote. Umemtia mimba mtoto wa mzee Mwakatobe na unatembea na Maina na wote ni wanafunzi wako. Unafikiri sina hizo habari?
Bwana Mwana Ikaya. Kiukweli mwalimu mwenzangu, mimi hichi kijiji kimenishinda. Yaani hichi kijiji kimenishinda kabisa. Hichi kijiji kina uchawi hata Nigeria ikasome. Hichi kijiji cha kuishi na kuachia wewe uishi. Mimi kama shule sitaki tena kufundisha. Mimi nimeshachoka kabisa, yaani siwezi.
Lakini Mwalimu Mbwela, ualimu ni wito. Wewe uliendekeza tamaa. Sisi ndo wazazi wa pili. Lakini wewe hukulifikiria hilo. Sasa hivi unaenda kuharibu malengo yako kwa tamaa zako za kipumbavu.
Sasa tatizo wewe unanilaumu mimi. Wewe unawatetea wanafunzi. Hivi wewe umeshaangalia wanafunzi wote? Umeangalia? Wanafunzi sasa hivi wanafunzi wanakuja na vikuku. Mwanafunzi unamchapa tu tayari anamwagika na shanga. Yaani mwanafunzi ana shanga, anakuja shule amevaa shanga. Mwanafunzi anapiga bleach kichwani. Sasa wewe mwanafunzi au mtu mzima mwenzio?
Kama wewe ungekuwa mwanaume, wewe ungeweza?
Lakini wewe ndo mzazi wa pili. Binti yako angefanyiwa hivyo, ungekubali?
Mimi sina binti, angekuwa naye ningemwacha tu naye kama ataleta mambo ya kipumbavu. Alafu achana na mimi, kama unaendelea na maisha yako endelea.
Mwalimu Mbwela, hizo ni laana zinakuandama. Na popote utakapoenda utakuwa unazunguruka tu kuendekeza hizo tamaa zako za kipumbavu.
Toka zako hapa. Kuna binadamu ambaye hana tamaa? Kila binadamu ana tamaa. Wewe mwenyewe una tamaa. Ndio maana unafanya kazi upate hela. Sasa hizo hela za nini? Hebu achana na mimi bwana. Kama unaweza kukaa katika hichi kijiji wewe kaa. Mwisho wa siku hapa utakuja kujazwa mtumbo, utakuja kujazwa mishavu, utakuja kujazwa mpua hapa. Shagala bagala, niache.
Una bahati Mwalimu Mbwela. Taarifa zako zote nilizipeleka serikalini. Unajidai kutoroka eh? Lakini serikali naamini na mkono mrefu. Popote ulipo utakamatwa.
Tam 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 kama nini, tam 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 kama nini. Nimeenjoy. Tam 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 kama nini.
Ha? Mwakatobe, unatoka na wapi Kim chooni?
Ona linavyoshangaa hili mama, limepigwa na bumbuazi, limeachia domo kama mlango wa aisi, domo wazi mwalu. Nimemtoa usichana wake, hakuna ndoa hapa.
Ha! Mwakatobe, umemtoa mwari wangu msichana wake Mwakatobe. Sikuachi, tutapambana mimi na wewe mwanzo mwisho, mpuzi mmoja wewe.
Wewe uniwezi kwa chochote. Si unajifanya msamaria mwema, unataka Kimu aolewe kabla ya watu wengine. Yeye kama nani? Hakuna ndoa. Ona macho alivyokutoka kama samaki wa kuchemsha. Mimacho umeitoa walu kama taa za bajaji. Chefu chogoka mwiko. Hakuna ndoa, nasambaratisha kila kitu. Wewe unajifanya unajua vya huku na sisi tunajua vya huku. Unajifanya mjanja eh? Pua kafilimbi ya wachawi, utajua ujui.
Kim, nyamaza, mimi ninaye, tutapambana mimi na yeye. Yes, haifai anajua. Pole mwari wangu.
Bi Migomba, kuna nini? Mbona umeniita ghafla? Sielewi, na mwanangu namkuta analia. Kinachomliza nini?
Udugu wangu, kuna dharura imetokea. Nimekuita hapa, nimemkuta Mwakatobe na mwari wangu chooni.
Toba, tumesimama.
Kamtoa mwari wangu utu wake. Mwakatobe huyu, Mwakatobe, hebu niambie kweli, mimi huyu mimi ninaye huyu simuachi. Huyu kaka mbaya sana huyu.
Eh? Mwanangu Mwakatobe mimi ananitafuta nini?
Ndio.
Ananitafuta nini hapa kijijini jamani? Eh? Mwanangu nimekaa naye vizuri. Ulitoka wewe?
Mimi nilikuwa niko ndani.
Da! E Mungu. Sasa mimi nitafanyaje na mwanangu na ndoa ndo iko hapo uwanjani?
Kutokana na mila na desturi zetu hapa kijijini, mtu asokuwa na uharusi wake haolewi. Kwa maana hiyo mimi nitafanya juu chini kwa ajili ya kile kichungu changu, huyu ataolewa na harusi tuifanye haraka haraka kuanzia sasa hivi.
Haya. Nashukuru, lakini da mwanangu jamani. Mwakatobe. Mwakatobe.
Kim, hili jambo asijue mtu yoyote. Hata mashoga zako wanakuja kukusalimia hapa kukutembelea, usiwahadisie. Umenielewa vizuri? Uwe makini.